Moja kati ya story ambayo sasa hivi iko trending kwenye mitandao ya kijamii, tunazungumzia story ya Nandy Maua Sama, lakini pamoja na Anjella. Unajua kwenye mitandao ya kijamii mafans wamekuwa wakizungumza sana, wakiambia wanawake wa Kitanzania sana sana waliopo kwenye industry ya music waache kubaniana, yani waache zile figisu, zile wivu, kuoneana wivu na kutamani kwamba kila mmoja awe ndiye the queen kwenye industry, na wakati tumeshaamua kwamba sisi ni wanawake mashujaa, basi ni lazima tu ukitaka kuwa strong woman, super woman, unamshika na mwenzako bega, naye anakuwa pia super woman na strong woman, so wewe tu peke yako. Sasa watu wakaanza kujeja wakasema, lakini isee bongo ni tatizo, ni shida, ni vichomi, maana watu wamekuwa kama wanabaniana sana hizi riziki kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na wakati kila mtu amekuja yuko na bless zake hapa katika industry, kila mtu ana ile nyota yake, alafu kila mtu ana nafasi yake. Sasa Nandy pamoja na Maua Sama wao wakaonyesha kutokuweka ile roho ya kwa nini, ile roho ya chuki ya kumbania Anjella, wakaweza kumpa bless zote Anjella na kumkaribisha kwenye industry ama kwenye game nzima. Cha muhimu tu apambane. Sasa watu wakaanza kuuliza, vipi, mbona Nandy kumkaribisha Zuchu, na maneno mengine mengi ambayo yalianza kuzuka, mbona Maua Sama mkumkaribisha Zuchu? Lakini pia na Maua Sama kuna ile clip ya video katika exclusive interview alofanyiwa, akawa anafunguka anasema kabisa kwamba design fulani hivi dada Zuchu wote wanashindwa kutofautisha vocals na mtu ambaye anapiga zile staili za taarabu. Kwa hiyo watu wakaanza kujaji alichokizungumza Maua Sama, lakini pia akasema kuna utofauti wa msanii kutafuta pushback mwenyewe, lakini kuna tofauti pia ya msanii kupata pushback kutoka kwenye familia, yani kwamba mtonye upo, lakini unakuta tayari familia yake ilishatengeneza jina huko kwenye dunia, huko inaenda miles, familia ina jina. Kwa hiyo unakuta mtu hata akiingia kwenye industry ama akifanya kitu chochote, basi anaonekana kwamba yuko on the top, lakini kwa sababu tu tayari alikuwa ashatengenezewa njia. Si tukaelewa tu moja kwa moja atakuwa anamzungumzia Zuchu kwa ajili pia mama yake, lakini kwa ajili pia kaka yake, na kwa ajili pia jina tayari lipo kwenye mitandao ya kijamii, tayari brand ilisha kuwemo kuanzia mwanzo. Official Nandy aliandika, karibu sana mdogo wangu Anjella, Mungu akusimamie kazi ya mikono yako, ukue na ung'are. Alafu akaweza kumfanyia promo kwamba watu wamfuatilie, wafuatilie na linki. Anjella naye hakusita, lakini pia page mbalimbali za udaku na watu mbalimbali wakampongeza sana Nandy, wakamwambia you deserve it, na ndio maana bidada wewe African Princess unabarikiwa kila uitwapo leo na haushuki. Lakini Anjella akaandika, asante dadangu, thank you my sister Nandy, Mungu akutunze kwa kila hatua. Lakini haikuishia hapo, tukaja pia kwa Maua Sama. Maua Sama naye akamkaribisha Anjella kwenye game, akampa nazo bless, akasema Dear Anjella, nikukaribishe sana kwenye game ama industry, na mwanzo unaweza ukawa mgumu na watu watakusema sana, lakini huwa tobo ama njia yako ya kufikia mafanikio, usikate tamaa. One day you will sit to tell stories about what is happening today. Keep fighting baby. Akamwekea vimoji vya vikopa vya rangi ya purple viwili. By the way, akamalizia kihivyo hapo, alafu akaendelea kumfanyia promo kwamba watu waendelee kumfuatilia, link iko kwenye bio yake, lakini na YouTube na vitu vingine kama hivyo. Sasa watu wakaonyesha kupendwa na kuvutia na hicho ambacho amekifanya Maua Sama, lakini amekifanya pia Nandy, na watu wakitoa shout. Lakini maswali yakarudi, ni kwa nini hawakuweza kumfanyia hivi Zuchu? Sasa hapa ndio tunaona kwamba sisi tunahisi kama hatupendani, lakini kuna ile kujiona na kujidai kwamba yuko on the top na kujikubali zaidi kwenye mitandao ya kijamii kwamba you are the best. Hii basi inapelekea mastaa wengine wa kike kuweza kukususia na vitu vingine kama hivyo hapo, hii ikionyesha kuna mambo ambayo hayajakaa sawa. Lakini Anjella anaonekana kuwa ni mmoja kati ya msanii ambaye atapendwa na ataendelea kupata shavu kutoka kwa wasanii wenzake wa kike. Mimi ni Tatina wako Aniana, endelea kusubscribe na kutana notification. Bye bye.